Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hello, habari Tanzania. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalamu na mbobezi wa masuala ya afya ya akili na ni mkufunzi vile vile. Watu wengi wanatamani sana kuwa wa maana, lakini hawajui umaana huo unatengenezwa na wao wenyewe na hawajui sababu au vigezo ambavyo vinaweza kumfanya mtu aweze kuwa wa maana. Sasa leo nataka tuvijadili kwa sababu najua pengine unafahamu mengi kuliko mimi, ila nataka nivijadili vile ambavyo nimevichagua kuweza kuviwasilisha leo kwako wewe ili uweze kuona kama endapo unaweza kuvitumia vikakusaidia, au pengine tayari umekwisha kuvitumia kadhaa vimekusaidia, na pengine kuna vitu ambavyo pengine unahisi unaweza ukacomment, basi mwenzio akavisoma vikamsaidia, au vingine ambavyo ulikuwa huvijui nitakavyovisema vitakuwa msaada kwako. Sasa watu sio kwamba wana maisha magumu, ila ugumu wa maisha unasababishwa na kutokuwa na watu wa maana. Watu wa maana. Maisha sio magumu. Yaani swala ni wewe una watu wa maana. Hapo ndipo shida inapokuja. Sasa umaana huo kama nilivyosema unatengenezwa na wewe kumaanisha. Kumaanisha katika nini? Kuwa mtu wa maana vile vile. Utaweza vipi kuwa mtu wa maana? Jambo la kwanza, lazima umaanishe kubadilika na kuwa mtu tofauti na yule ambaye umemzoea. Watu wa maana ni watu ambao wana hadhi fulani. Ni watu ambao wana maisha fulani hivi. Ni watu ambao wana upekee fulani. Kila mtu ana upekee na kila mtu ana utofauti, ambao utofauti huo alionao mtu mmoja na mwingine haulandani kabisa, uko tofauti kabisa. Hata kwako wewe pia upekee wako uko tofauti kabisa na mtu mwingine. Sasa ni kwa namna gani ambavyo wewe unaweza ukatengeneza umaana huo na kuwa mtu wa maana? Ni kuweza kuwa kama watu wa maana. Watu wa maana ni watu ambao wako tofauti kihadhi, kikazi, kimazingira, lakini pia vile vile kiuchumi. Jipime wewe, uwezo wako wa kiuchumi ukoje? Misuli yako ya kiimani ikoje? Saiko yako ya watu, marafiki zako wewe wakoje? Mazingira unayoishi yakoje? Ukishajipima ukaelewa kwamba wewe unamaanisha au humaanishi, utajua kwamba ni kitu gani ambacho bado humaanishi mpaka sasa. Kwa sababu kuwa mtu wa maana sio jambo dogo. Kuwa mtu wa maana inahitaji kujitoa. Na hapo ndipo ugumu unapokuja kuanzia. Kuna watu ambao wanapata wakati mgumu sana kuweza kuigiza maisha ya watu wa maana, na mwisho wa siku wanaishia kuaibika. Yaani kuwa mtu wa maana hakuna maana ya kuigiza maisha ya watu wanaomaanisha. Kuwa mtu wa maana maanake ni kuamua kuwa kama wale watu wanavyobadilika polepole na kuwa watu wa maana. Ina maana haupaswi kuiga, unapaswa kufuata taratibu. Na huo mchakato unaweza kuchukua muda mrefu kidogo, kwa sababu unakuwa ni wa maazimio. Inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kuwa mtu wa maana ni kuamua kutoka katika mazingira unayoishi na kwenda sehemu nyingine. Ulikuwa unaishi mazingira ambayo yana sifa mbaya, unahamia katika mazingira ambayo yametulia. Unajikaza, unapambana kujitenga na mazingira yasiyokufaa, yasiyokustahili, kwa sababu unataka kuwa maana. Hadhi. Kujitenga na marafiki wasiokuwa na staha. Kwa sababu gani? Unataka kuwa mtu wa maana. Sio wewe unakaa na marafiki ambao dakika mbili wametukana matusi, mitusi kibao, wamesema sema vitu vya ovyo, wamelewa hapo, kelele nyingi. Yaani watu watakuhukumu wewe kulingana na aina marafiki ulionao. Hauwezi kuwa mtu wa maana kama una marafiki wa ovyo. Lazima uwe na kiasi katika marafiki. Mtu wa maana anapimwa kwa kauli zake. Kauli zako kwa watu wengine, unasema nini kuhusu watu wengine? Sio ukiguswa unaropoka.
Ubabe mwingi. Watu wa maana wapo hivyo. Watu wa maana wana utulivu. Na mpaka nikasema kuitwa mtu wa maana sio jambo dogo. Ina maana wewe unamaanisha kuishi maisha. Yaani umeelewa maisha, sasa unaishi maisha katika namna ambayo haimwathiri mtu mwingine. Hiyo ndio maana anayomaanisha hapa. Mtu wa maana ana nidhamu binafsi. Kama ni ibada anafanya. Kama ni kusaidia watu wengine anasaidia. Ni sehemu ya ratiba yake. Yaani watu wa maana wana ratiba. Sasa wewe ratiba huna. Upo upo tu. Alafu unataka uwe mtu wa maana. Haiwezekani. Lazima uwe na ratiba. Kwamba leo nitafanya kitu fulani, baada ya hapo nitafanya kitu fulani. Changamoto ni kwamba watu wengi wanadhani pengine labda kuwa na ratiba ni kuwa na mlolongo wa vitu mengi, kwamba nikitoka hapo, pengine nikitoka hapo nitaenda hotelini, nikitoka hotelini nitaingia kazini, ofisini. Ratiba inaanzia nyumbani kwako. Inaanzia ulipo. Kwamba nikiamka nitatandika kitanda. Nitasali. Baada ya hapo nitakwenda kupiga push up. Baada ya hapo nitaosha vyombo vilivyobakia. Baada ya hapo nitafanya kitu hiki na hiki na hiki. Ni vitu vidogo vidogo tu. Sio lazima uwe na vitu vikubwa. Yaani hakuna maana ya vitu vikubwa pasipo vidogo. Maana unaanzia na vitu vidogo vidogo. Sasa wewe umaanishi. Ndio maana nikasema lazima umaanishe. Kumaanisha kunaanzia katika vitu vidogo ambavyo havidhaniwi. Hadi hiki si ndio kumaanisha kwenyewe, unataka uwe mtu wa maana. Ratiba. Watu wa maana wana ratiba. Watu wa maana wana marafiki wenye staha. Watu wa maana wanaishi kwenye mazingira tofauti kidogo. Watu wa maana wana vyanzo vya mapato vya uhakika. Yaani kwao pesa sio tatizo. Kuna muda itafika hata wewe pia ukianza kumaanisha ukawa na nidhamu, pesa haitakuwa tatizo tena kwenye maisha yako. Kwa sababu kila utakachokuwa unakitaka utakuwa unakipata. Changamoto ni kwamba watu wanajaribu kuwaonyesha watu wengine kwamba wamefanikiwa. Hakuna kosa kubwa kama kujaribu kuonyesha watu wengine wamefanikiwa. Kwa sababu kuna watu wengine watachukia, kuna watu wengine watakupuuza, watu wengine watakudharau, na kuna watu wengine watakukejeli, na kuna watu wengine watatamani waweze kukuibia. Tafuta pesa, lakini pia mtafute Mungu. Lakini tafuta pesa ziwe nyingi za kukutosha. Lakini ukizipata, jitahidi ufurahie mafanikio yako kimya kimya, ukimshukuru Mungu. Mungu asante kwa hiki kidogo. Wakati huo ukiwasaidia watu wengine. Kwa sababu hakuna furaha kamili ambayo mtu anaipata kama kuwasaidia watu wenye uhitaji. Lakini usijionyeshe kwamba una kila kitu. Wapo watu ambao wana kila kitu lakini hawajionyeshi kwamba wana vyote yani. Yaani acha watu waseme kuhusu wewe ya kwamba wewe ni mtu wa maana, lakini wewe unaonekana bado mambo yako hayajakaa vizuri. Yaani maana yake ni kwamba tafsiri ya kuwa mtu wa maana itaonekana baada ya matokeo unayoyaishi, matokeo unayofanya kwa watu na kwako mwenyewe binafsi. Kwamba huyu mtu sasa hivi bwana sio mwenzetu. Kumaanisha mtu wa maana na mipaka. Sio naambiwa twende tukalewe, huyo ushaondoka. Wakati wewe kwenye mipango yako kulewa hakupo, haipo hiyo. Lakini kwa sababu umeambiwa kuna kulipiwa, kuna manini, kuna manini, unaamua kwenda asileo tu. Mtu wa maana hayupo hivyo. Mtu wa maana anajitenga na vitu visivyokuwa vya maana. Mtu wa maana ni mtu wa heshima, ni mtu wa staha. Simaanishi pengine labda umsalimie kila mtu. Sasa hizi unaendeleaje, mzima, kwema? Sasa hizi hautaweza kuwasalimia watu wote, hautaweza kumsalimia kila mtu. Yaani wewe haujaumbwa kwa ajili ya watu wote. Yaani wewe haujaumbwa kwa ajili ya kila mtu. Wewe sio kwa ajili ya kila mtu. Wewe ni kwa ajili ya watu fulani special because you are special. Unaweza ukawa mtu wa maana hata wewe kama ukiamua kumaanisha leo. Ukasema kuanzia sasa nataka nianze kujifunza. Watu wote wa maana ambao wewe unawaita wa maana ni watu wanaojifunza. Wanajifunza kupitia maisha ya watu wengine, makosa ya watu wengine, na wanajifunza kupitia vitabu, wanajifunza kupitia makala, wanajifunza kupitia documentaries, wanajifunza bila kukoma, bila kuchoka. Kila siku ni siku kwa ajili ya kujifunza kwao. Lakini wewe kujifunza hutaki. Unaishia kusikiliza miziki, unaishia kuangalia tamthilia, unaishia tu kusema tu watu ovyo ovyo. Huwezi kuwa mtu wa maana hata siku moja. Ila kama unataka kuwa mtu wa maana lazima uwe na kiu ya kujifunza.
Kiu ya maarifa. Watu wa maana wana shauku, wana udadisi. They want to learn more. They want to understand. Yaani wanataka waelewe. Hawataki kukariri kwamba ili uende. They want to come with their own explanations. Kwamba kwa nilivyoelewa mimi, hii maana yake ni hii na hii. Sio ipo hivi na hivi na hivi. Your own understanding. Mtu wa maana. Mtu wa maana ni mtu wa misimamo. Sio anayumbisha umbisho. Ukiambiwa hiki unasema hiki. Hiki, yani ni mtu ambaye haueleweki. Sasa wewe kama haueleweki, yani wewe kujisimamia mwenyewe hauwezi. Kila kitu uamliwe. Yani kila kikisemwa kitu wewe hauna maelezo ya kujitetea. Yani sawa kwa sababu kimesema mtu wa maana lazima uwe na misimamo. Lazima ujitambue kuna wakati. Kwa sababu huwezi kuwa mtu wa maana kama hujitambui. Kuna vitu vingine vinakuhitaji wewe mwenyewe binafsi useme kwa kinywa chako, bwana hiki siwezi, hiki sitaki. Sio kila kitu wewe usemewe tu. Labda fulani atasema kwa niaba yangu. Sema kwa niaba yako wakati wewe upo. Wewe umekufa. Wewe ni bubu. Sema kwa yani sema kwa yani sema wewe kama wewe. Sio mtu aseme kwa niaba yako. Sema kwa kauli yako. Mtu wa maana ni mtu mkweli na muwazi. Sio mtu wa kuongopea ongopea watu, danganya danganya. Danganya danganya dada wa watu. Tapeli tapeli watu huko. Mongo mongo, mwizi mwizi. Huwezi kuwa mtu wa maana kwa namna hiyo. Tapeli tapeli tu watu, naibiaibia watu. Watu wa maana hawapo hivyo. Watu wa maana wako tofauti. Watu wa maana wana utoshelevu. Nikisema utoshelevu simaanishi kwamba wana vingi. Walivyo navyo wanavifurahia. Kwa sababu ni mbaya sana kama endapo wewe ukiwa na mali afu zikakumiliki. Mali inabidi tuzimiliki, sio zitumiliki. Unakuwa na pesa nyingi zinakutesa. Hili ni tatizo. Lazima ulichonacho uweze kukiendesha, sio kikuendesha. Watu wote wa maana wanamiliki vitu vyao na sio vitu vinawamiliki. Na ukiona mali zako zinakumiliki, maana yake wewe nafasi ya Mungu ni ndogo kwenye maisha yako. Lazima ujitathmini na ujichunguze kwamba wapi nakosea. Lazima uweze kuangalia engo zote ambazo nimezungumzia. Ili uwe mtu wa maana, lazima kwanza uangalie mazingira uliopo, marafiki ulionao, lakini pia uangalie kiwango chako cha kujifunza na kiu yako. Lazima pia uangalie heshima, lazima pia uangalie eneo ulilopo, lakini pia lazima uangalie vitu vingi kwa namna moja. Lakini pia uwe ni mtu ambaye una kauli safi na staa kwa watu wengine. Sio mtu mgomvi mgomvi, tapeli, tabia zako ni mbovu, mbaya. Mtu wa maana anaazimia kubadilika na anakuwa tofauti. Nidhamu yake inakuwa ni mojawapo ya kielezo tosha kwamba huyu mtu sio wa mchezo mchezo, au huyu mtu sio wa kawaida. Yaani kutokuwa mtu wa kawaida inahitaji kujitoa kweli kweli. Inahitaji umaanishe. Kwa sababu watu wa kawaida wako wengi sana. Ila kama hutaki kuwa mtu wa kawaida, maana yake inabidi ufanye kazi ya ziada. Yaani kama hautaki kuwa mtu wa kawaida, basi inabidi ufanye kazi ya ziada. Kwa sababu watu wa kawaida wako wengi. Kama unataka kuwa kama wao, ni maamuzi yako mwenyewe. Lazima ulielewe hili na ulifanyie kazi, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe utaishia kuwa mtu wa kawaida kama endapo usipofanyia kazi haya nayokuambia. Lakini kama unataka kuwa mtu wa maana au mtu asiye kawaida, basi maanisha kufanya haya ambayo nimekwambia, itakusaidia sana. Lakini jambo lingine pia, lazima uwe ni mtu ambaye una imani thabiti. Kama unataka kuwa mtu wa maana, basi lazima uwe unamwamini Mungu. Yaani watu wote ambao unaona wana maana au ni wa maana, wote wamewekeza imani yao kwa Mungu. Wanamwamini Mungu mno. Yaani wanaamini Mungu mno. Sasa wewe ni mpagani. Yaani hata kanisa au dhehebu au msikiti unaosali haujulikani. Au yaani ni kifupi ni kwamba hauna jumuiya ya kiroho. Hili ni pigo, ni anguko kubwa ndugu yangu. Lazima uweze kutafuta familia ya kiroho, kiimani, itakao kusaidia wewe kuweza kujijenga au kutengenezea misuli ya kiimani. Utakapokuwa na misuli ya kiimani, utakuwa na uwezo wa kuweza kupanga mambo yako na yakafanikiwa pasipo kutetereka kwa namna yoyote ile. Changamoto ni kwamba watu wengi hawana jumuiya za kiimani. Wapagani pagani tu. Unafikia Mungu anapenda watu wa maana, watu wanaomaanisha.
Ndio maana akasema nataka nisitaki tu wewe uwe vuguvugu mara si umekuwa baridi. Yaani yeye anachotaka wewe uchague uwe moto au uwe baridi. Basi maanisha kama unataka kuwa mtu wa maana. Na hapo utashangaa madirisha ya mbinguni yanafunguka na Mungu anakubariki mpaka unashangaa unasema, "He? Haya yote yametoka wapi?" Ni ya kwako, sema ulikuwa unazembea zamani, leo ukimaanisha utashangaa maana yanaanguka hapa na kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako. It might be your turning point in your life and you find a breakthrough and you'll be surprised, but hey, what is this? It is happening. Life is happening right now. So it's your decision. You need to make your own choices to become the extraordinary person. Because if you're ordinary enough to be extraordinary, then you are extraordinary. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukasubscribe hapa kwenye channel yetu ya YouTube Chomoza TV. Kama ni mara ya kwanza uka turn on notification, lakini pia ukaenda Instagram ukanifollow kule Kalungu Psychomotive. Lakini pia ukaenda kule ukafollow Chomoza News, lakini pia ukashare huu ujumbe na mtu mwingine akajifunza, na mwisho wa siku tukafikia watu wengi sana na tukatengeneza kizazi cha watu wa maana wa kutosha. Tunahitaji kuwa na watu wa maana wa kutosha. Hata wewe pia ni miongoni mwa watu wa maana. Mimi nakuaminia sana, ila maanisha ili uweze kuwa mtu wa namna hiyo. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapa, nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo hapa hapa Chomozani. This is Command Your Day.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.